Anauliza muulizaji, ni namna gani tunaweza kuupokea mwezi wa Ramadhani vizuri na hasa katika siku hizi za mitihani ya maradhi haya ya korona? Yasalu sailu kaifa nastati'u an nastaqbila shahr ramadhana bi afdala tariqatin khususan fi hadhihi al-ayyam allati intashara fiha marad virus corona. Aljawab: bismillahir rahmanir rahim. Shahru ramadhana shahrun mubarakun wa fihi laylatun mubarakah allati hiya afdalu min al-layali kulliha. Jawabu: bismillahir rahmanir rahim. Kwanza kabisa mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umebarikiwa, ni mwezi ambao una baraka nyingi sana, na ndani yake amejalia Allah subhanahu wa ta'ala kuwepo usiku wenye baraka, usiku ambao ni bora kuliko masiku mengine yote katika masiku ya mwaka. Lailatun unzila fiha alquran, usiku ambao umeteremshwa ndani yake Quran. Lailatul Qadri ni usiku wa cheo ambao Allah subhanahu wa ta'ala pia ameutaja usiku huo katika sura tofauti, sura mbili tofauti, na pia kabainisha fadhila zake kwamba Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo, usiku huo ni mbora kuliko miezi 1000. Kwa hivyo mwezi huu tunaopokea kwanza kabisa biridha an qadari llahi azza wa jalla alladhi qaddarahu lana fi hadha al-am, tunapokea kwa kuridhika kabisa na kuridhia na qadari, makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala na mpango wake aliopanga kwa waja wake, ya kwamba mwezi huu watu wawe katika hali kama hiyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anakadiria mambo kwa hekima. Na ndio mmoja katika maulama alikuwa akizungumzia kwamba anasema mwaka huu, yani hadha al-am yu'tabaru afdal al-am fi siyam, mwaka huu unatarajiwa na unazingatiwa kuwa ni mwaka bora sana katika upande wa funga ya Ramadhan. Limadha? Lianna ibtilaa corona ja'ala an-nasa yulazimuna buyutahum, saru fi faraghin kamilin la'allahum yashtaghiluna bidhikri llahi azza wa jalla wa khatmati al-Qur'ani al-Karim wa ila ghairi dhalika min an-nawafili, kwamba huenda watu sasa wamejaliwa kuwa na faragha hii mwezi mzima. Watu watakuwa, kuna baadhi ya nchi hawendi kazini kabisa zaidi ya mwezi, na maradhi yangalipo bado. Kwa hivyo huenda ikawa ni faragha ya wale watu sasa, kwa kuwa wako majumbani mwao, hawatoki kwenda kazini, la kuwashughulisha hawana, basi angalau watumie sasa muda ule kwa ibada, dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kustaghfir, adhkari zile nyuradi, na vile vile kuhitimisha Qur'ani kwa wingi na swala za sunna kwa wingi. Kwa akasema kwamba inawezekana mwezi huu ukawa ni mwezi bora ambao hujaupata maisha yako mwezi kama huu ndani ya mwaka huu. Faragha kama hiyo huitafute maisha yako huipati, faragha ya kuwepo nyumbani kutokana na maradhi haya ya corona. Kwa hivyo tuupokee mwezi huu kwa ridhaa ya qadha na qadar, tufanye ibada kwa kadri ya uwezo, japo kwa nyumbani tulipo tufanye ibada zetu min salatin wa min dhikrin wa tilawati alqur'ani, sala, dhikri, kusoma Qur'ani, istighfar, halaqatu ta'limi alshari'ati wallughati alarabiyyati wa ghayriha min alulum an-nafi'a. Tuweke vikundi ndani vile japokuwa mbalimbali taban, kwa kusomeshana sheria ya Mwenyezi Mungu, tusome yani hiyo fiqhi, tusome lugha ya Kiarabu, tusome ilmu mbalimbali zenye manufaa. Kwa hivyo hayo ndio ya kujiandaa vizuri na kuweka nia maalumu ya kufanya ibada zote hizo kwa nia na ikhlas, tutafanikiwa biidhnillahi azza wa jalla. Sanafuzu biidhnillahi azza wa jalla bil ajri al-azim idha ahsanna al-maqasida wan nawaya.
Tukifanya makusudio yetu kuwa ni mazuri na malengo na nia kuwa ni nzuri, basi inshallah tufanikisha mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tusifanye kupokea mwezi kwa maasi abadan. Vunja jungu wanaita baadhi ya watu katika nchi, hilo jambo ni haramu kisheria. Wala nakhtimu shahra Sha'ban bifi'li al-ma'asi liajli istiqbali Ramadhan wa wada'i al-ma'siyah. Tusifanye maasi kwa nia kuuaga mwezi wa Shaaban na kukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa maasi. Hilo jambo halifai na ni haramu ya moja kwa moja. Wallahu ta'ala li tawfiqi, wallahu ta'ala alam.